Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kuwasaidia mayatima kuna faida kubwa. Faida ya kwanza ni kuonesha ubinadamu wetu baina yetu sisi na wao, kwa sababu tunatakiwa wasijihisi kwamba wamepoteza wazazi wao. Tunatakiwa tuwasaidie wajielewe, wajijue kama na wao wako katika jamii ya familia ya watu ambao ni Waislamu. Lakini lau tuseme, lakini kwa upande wa dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba ana wakafili yatimi kahataini fil janna, kwamba mimi na yule ambaye anayewalea mayatima tutakuwa kama hivi, akaambatanisha vidole vyake viwili katika pepo, kuonesha kuna faida kubwa sana. Kwanza kuwafanya vijana wajione kwamba na wao hawajapoteza baba wala mama, lakini pia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo kubwa sana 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 ambalo linahamasisha, Mtume aliwahamasisha watu waweze kuwalea mayatima, na kama tunavyoelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema maneno ya uongo. Qur'ani inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba hatamki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake, bali ni wahyi unaotokana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wote wanahamasishwa, wanatakiwa wawalee mayatima, wawaweke kama watoto wao waliowazaa, na wajione kwamba kama vile hawajapoteza wazazi wao. Kiubinadamu, kijamii tunaweka vizuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu kuna fadhila kubwa ya Malkia.
Jina lako na nafasi yako.
Jina langu naitwa Thabit Nuumani Jongo, nikiwa kama ni mkuu wa fatwa na utafiti ofisi ya Mufti wa Zanzibar.
Shukran.
Inshallah.